Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yo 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 yo, mambo vipi watu wangu, ndugu zangu? Ni imani yangu kwamba uko poa kabisa, lakini kama hauko poa tumwombe Mungu ajalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa, sababu kama unavyojua siku zote nakwambia kwamba uzima ndo kila kitu na afya tele ndo mpango mzima. So kama Mungu kajalia yuheri, basi hilo ni swala la kumshukuru Mungu, sababu ukiangalia kama siku ya leo kuna wengine walitamani waamke wakiwa fresh kabisa, wakiwa wazima, lakini hiyo imeshindikana. Lakini wewe hapo Mungu kakujalia, mimi na wewe tuko sawa kabisa. Kwa hiyo hilo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikukumbushe tu kwamba kabla tujafika mbali, basi uweze kugusa hilo neno lililoandikwa subscribe, hilo neno ambalo lipo chini ya video yako, na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, na kuwa mtu wa kwanza kuipata habari ambayo ipo kwenye headlines. Lakini pia like yako na comment yako ni muhimu sana, na kingine ukiweza kushare video hii ikienda kwa ndugu zako, rafiki zako, na pengine pote, unakuwa umetisha kinoma noma pia. Bana, moja ya kitu ambacho kimetrendi na kimewacha watu midomo wazi ni pamoja na Mange Kimambi, mdada ambao ni Mtanzania lakini yuko nje kule Ulaya, United of State bwana, kuwa na tabia za kuvujisha video baadhi ya mastaa wakubwa. Connection iliyovuja jana imewaacha watu midomo wazi, sababu hawakutegemea, hawakuwa wanajua kwamba ipo siku huyu mdada, huyu binti anakuja kufanya hivyo. Ni msanii mkubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie na anafanya vizuri, na siku zote watu walikuwa wakimheshimu kwa mambo yake aliyokuwa anafanya, kwa sababu haijawahi kutokea hata siku kama amevujisha labda video yake au picha yake ya ajabu. Lakini ili hapa limewaacha watu midomo wazi, yani limewashangaza. Hakuna mtu aliyekuwa anawaza kwamba ipo siku atakuja kuona utupu au uchi wa Irene Uwoya, mdada ambaye yupo kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ni msanii wa kitambo ambaye hata siku moja ikutokea amevujisha video kama hii. Lakini watu wanasema kwamba connection ya huyu dada imekuwa ni noma, ni noma, ni noma, sababu mtu ambaye alishawahi kufunika hapa Bongo na connection yake ikawa sio poa poa na ikazua pia taharuki ni ya yule Amber Rutty na bwana wake, pia connection yao ilikuwa ni noma noma. Zikaja nyingine si akina Menina, akina Sanchi World, Lulu Diva juzi kati hapa, lakini hiyo hapa pia imekuwa ni noma, ni noma, ni noma. Na bado Mange anasema anavyo vitu vingine vya watu kibao ambavyo atakuwa anavivujisha, lakini mimi naona sio sawa na haiwezi kuwa sawa, sababu hata kama ningekuwa ni mimi labda nafanya mapenzi na mtu wangu afu labda anarekodi kisirisiri, mwisho wa siku amemtumia Mange, Mange amevujisha, mimi sitajisikia vizuri, kwa sababu utupu wangu mimi naitakiwa ni ujue mimi peke yangu, labda na mtu wangu ambaye tunashare naye mambo fulani ya ndani. So kwa hiyo hilo linakuwa sio swala. Kurekodiana na kuvujisha clip ya mpenzi wako inakuwa ni swala ambalo sio poa, ni swala ambalo sio la kawaida, kwa sababu ukifanyiwa wewe hivyo inakuwaje? Sababu wewe unayemfanyia hivyo mpenzi wako unamrekodi anaonekana yeye kwenye simu au kwenye kioo, lakini wewe hauonekani. Lengo tu umharibie brandi au umshushe brandi. Kwa hili swala ni kitu ambacho kina muaffect mtu kiakili, kwenye akili yake, inamjengea kitu fulani hivi, sababu hawa ni wanawake, wanapaswa kuheshimiwa. Unamchukua mwanamke video tena ukiwa unafanya naye mapenzi unavujisha, ni sawasawa umedhalilisha wanawake wote dunia nzima, na pia ikiwemo mama yako, sababu uchi wa mwanamke ni mmoja, na sisi wote tumetokea hapo hapo. Wewe unamdhalilisha kwa kuvujisha video yake ambayo wataiona karibia Watanzania wote, sababu Irene Uwoya ni star mkubwa sana ambaye kutokana na sehemu ya ukubwa wake au sehemu ya ukubwa wa jina lake, kwa kitu chake kama hicho basi kinaenda haraka haraka, na kwa watu Tanzania asilimia karibia 70 wanakuwa wameona, au 80, 20 wanakuwa hawajaona. Labda tuzungumzie watu ambao wako vijijini huko, wao wanakuwa hawana Android. Lakini hata pia nyie dada zetu, acheni kujiachia sana. Nikicheki kwa maoni ya wadau, kila mmoja kaongea kivyake, huyu kaongea hivi, huyu kaongea lile, na watu wengi wamemchamba sana Irene Uwoya kwamba kazingua, anajiachia, na wengi wamesema alikuwa kalewa, alikuwa yuko ting ting, alikuwa tila lila.
Huyu Kulwa anasema kwamba kuanzia msambazaji wa hizi video mpaka mashabiki na mliofurahishwa na huu unyama, ipo siku kama sio kwenu nyie basi hata vizazi vyenu itawakuta aibu kama hii, alafu ndo mtajua kwa nini maneno ya Allah husema atakayestiri aibu ya mwenzake leo na yeye atastiriwa aibu zake kesho ya kiyama. Mambo mengine mnajitakia laana tu wenyewe, yani kama mimi sijafurahishwa na hii connection. Kuna mwingine anaitwa Halima anasema da, kweli uzuri wa jeneza nje ndani kuna maiti mamae, dua zenu, ana uchi mbaya hivi udada. Kuna mwingine anaitwa Mia anasema mimi nataka kumjua ni nani tu basi, video nitaitengeneza kichwani. Okay. Huyu kijana wa ovyo anakwambia ukiwa huna hela unaota ndoto za kukomeshwa, sijui ni kwa nini. Lukaya anasema nimeiona ila yule mwanaume angekuwa black ingependeza, ila sio mbaya, nimesisimka kiaina fulani hivi. Okay. Huyu Deogratus anakwambia ila sio kwa uchi ule ambao hauna mashauchi kama komwe la mandonga. Huyu Idi anakwambia leteni connection, acha maneno mengi, admin tugawane. Acheni maneno mengi, tugawane dhambi tu. Huyu Fabian anasema sema kombe la mbaruti hakuna kulichukua mpaka kesho. Yeah. Huyu mwingine Tolilian anasema kama unamjua mtaji avimbe kichwa ajisifie si na mimi niambiwe na mimi jamani imekuwaje? Okay. Huyu anaitwa Francis anasema vile huyo mdada anatia huruma baada ya kuulizwa na wakwe zake juu ya uchafu huu itakuwaje? Joe Simpa anasema Simpa sana hapo muhusika kupatikana, maana inaonyesha kuwa alikuwa tungi sana na mazingira au nguo aliyovaa itamrahisishia kumkumbuka. Ehe. Huyu mwingine anasema kwamba Sala ila uongo mbaya, huyu dada ana uchi mchafu kweli, sijapenda kwa kweli. Huyu mwingine anaitwa Paul anasema haina hata maajabu kivile, inahitaji watu wawili wanaotaka kutumiwa hii connection, tuungane tuwe watatu. Huyu Maya anasema yule alimrekodi tattoos makusudi ili uwepo wa Uwoya asibishe kuwa sio yeye, in short yule katumwa. Huyu mwingine anaitwa Aisha Nungu anasema kweli sio vizuri, ila alikuwa amelewa sana. Haya, Madina anakwambia ila hana kei nzuri sana, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Kuhusu kumrekodi mwanamume ndio kamfanyia uhuni sana kwa kweli, kasubiri alale ili amrekodi, sio poa kabisa. Huyu mwingine anakwambia mwenye kuhitaji bure kabisa haja nifuate. Okay. Huyu mwingine anakwambia anaitwa Violet anasema kweli sura nzuri tu, ila huku wengine du, acha vinene vyenyewe kwa wenyewe. Haya. Huyu mwingine anaitwa Amox anasema sasa ya nini nikae na dhambi peke yangu, mwenye kuhitaji hii dhambi aje hapa. NB kama hujaoa andaa sabuni kabisa kusindikiza wadhungu, maana najua lazima watoke. Hey bana, ili kuwa wa kwanza kuzipata video zetu, usisahau kubonyeza hilo neno subscribe lenye maandishi mekundu chini ya video yako, na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili kila tutakapokuwa tunapost video zetu basi taarifa inakufikia kwamba tumepost video na unakuwa wa kwanza kuiona. Nikutakia siku njema na asante sana.